Timu yoyote inayokuja hata kama ni Simba lazima itafungwa. Sio kwa moto huu wa gesi. Huu moto tunaenda kila timu inayokuja tunafunga. Narudieni tena hilo niongea juzi. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati. Mpaka washabiki wa Simba wataenda kushtaki polisi. Jamani, serikali inaomba muiambie si nani Yanga ikubali kufungwa ili na sisi tushinde. Narudieni tena, injinia, naomba uende Mirembe ukaangalie watu kule machizi wale washabiki wa Simba walipopigwa goli 5 wamepelekwa wengi Mirembe. Kwa hiyo injinia, na kuomba mimi tutakapokutana na Simba, naomba tu Yanga tukubali kufungwa ili washabiki wa Simba watibika akili. Wameharibika kisaikolojia mara 5 mfululizo. Hiyo timu indagaa wale. So kuna timu hapo kuna dagaa. We mara ya kwanza, mara ya pili, nje ndani, nje ndani. Kuna timu pale tangu Kiblensa alivyoonekana mpaka leo na wakanda wao. Naongeeni tena, Yanga tumesajili kikosi chao kwa ajili ya ligi ya ndani. Yanga shida yetu ni kuona tunaleta kombe la klabu bingwa na tunalibeba. So kwa moto huu mguu mmoja wa Konta Bara tutasana kikosi cha Mamelodi Sundowns na Simba. Nataka nikwambie ni kitu. Engineer na GSM wanavunja kibubu kweli. Kama vile benki, kama wakitaka kwenda kuchukua hela benki zinaisha mpaka benki anasema mbona hela zinakomba, hawana ubaili. Kwa hiyo maana unapowekeza hela, hela nayo itafanya kazi. Wewe mtu kama Konta Bara unajua kasajiliwa shilingi ngapi? Hela kwanza Konta Bara kabla hujamfikia engineer kwanza kachukulia kama kaonga kama bilioni 2. Yaani ile kwa bana mama yake Konta zimefika bilioni 2. Konta Bara analipwa kwa wiki analipwa milioni 80. Piga kwa mwezi shilingi ngapi? Posho kila siku milioni 5. Ili pale kati tupate mchezaji. Sasa Mo anaanza sio ataweza na anakuja kusajili wakina Teba na okota okota wamenenepa nenepa wakina Mkwala kuna wachezaji. Simba ni kubwa ina wachezaji wengi na washabiki, lakini hela haijawekezwa. Mo ni baili, anaona sitapata faida.